JPS Online, kwa pamoja tukupashe.
Na mambo vipi kama kawa, leo ni JPS TV Online kwa pamoja tukupashe. Mtangazaji wako ni Tommy Official naongea. Leo bana, mtaani kwetu huku pamenoga sana. Nimepata nafasi ya kupiga story na mtu ambaye ulitamani sana kumuona kwenye simu yako ni Mbosso bana Kontawa nyumbani kwetu. Twende moja kwa moja story za kawaida nyumbani, familia, industry ya muziki, uigizaji, vichekesho, kila kitu. Baza, mambo vipi?
Safi.
Unaendeleaje?
Fresh.
Familia ni vipi?
Iko poa mzee wangu.
Tukatujue bwana mahusiano yako yani kwa upande, kwa maana kidogo mara ya kwanza nimekuona, lakini pia tumeonana na hata anayekutazama sasa hivi kwenye simu yake ni mara ya kwanza amekuona kwenye kamera zetu. Kwa hiyo ujitambulishe labda kwa familia, niko hivi na hivi.
Ya, mimi kwa majina naitwa Mr. Anthony Pesa, lakini majina maarufu hapa kambini naitwa Mbosso. Nina mke na watoto wawili.
Mke na watoto wawili, wa kike wa kiume.
Wote ni wa kike. Nime mali hizo mzee wangu.
Mali hizo.
Ya.
Piga bingo sana hapo.
Mimi yani ni kitu ambacho nakiomba kwa Mungu. Wasikuwe kama hawa wakina Nandi.
Kina nani?
Wakina Biambese huko. Kajala wa Kempo, mimi sipendi.
Okay, na vipi ukaribu wako na Nyago bana, kwa maana kuna challenge tuliiona ya Isolele, ulikuwa naye, ulifanya challenge kwa ubora kabisa ambao kila mtu aliamini labda Mbosso chawa pale, sio kama blaza au labda mshikaji wa karibu.
Ya, ile pale challenge mwanangu, ile challenge ni ngoma ambayo tulipenda sana kwa ujumla kifamilia.
Mpaka kupata contact ya kuite labda ulienda pale, yani tunataka tujue kabisa ukaribu wenu uko vipi.
Ya ukaribu wangu mimi na Nyago bana, mimi na Nyago ni familia. Na mimi na Nyago tumetoka mbali sana. Kimziki, kivyovyote vile mimi na Nyago ni familia. Na kuhusiana na challenge ya Isolele ni ngoma ambayo ilikuwa ipo mezani tu imetulia, haina pambamba. Kwa hiyo ngoma tulikuwa tunaitarajia tuitoe mwezi huu tarehe 18 huko na next week. Ila tuseme hiyo ngoma mimi mwenyewe nilipenda kizaidi sana. Ni ngoma unajua tena sasa hivi tunaondoka na dunia. Yeah. Hiyo ngoma tunakuja kuona vijana wengi wa kambini bana, bora akose chakula. Lakini pombe na mizi sana.
Sana.
Kwa hiyo tukaona hamna. Hapa hapa hivi na ndio mwendo wetu hapa, acha tuende hivi. Nikamwambia Nyago, hiyo ngoma ni kali. Tujaribu kwanza ku challenge afu tuone. Akasema hii ngoma mimi nilikuwa natarajia nitoe mwezi wa 8 matarehe za mwishoni. Nikamwambia why? Hii ngoma ni kali. Na hii ngoma hapa kambini vijana wengi mzee wanavyopendaga mazingira ya kanseleleko. Pombe ni na nini? Hiyo ni ngoma. Kuja kuipiga challenge hivi baada ya siku mbili kuja kuangalia Nyago mwenyewe hajanipigia simu, hajafanya chochote. Najua kwenye caption zake mlikuwa mnamfuatilia sana.
Yeah.
Bana hiyo ngoma itakuwa out next week sijui na nini. Baada ya siku mbili tu ngoma ikawa out ikatupwa moja kwa moja.
Kwa ulivyomshauri yani hakusita labda kuweza.
Hajasita, maana tulikuja kuona challenge imeenda. Kusema ngoma ipo fresh. Moja kwa moja akaitupa, akaiweka online.
Na siku umesikia ulikuwa mko wapi, kwake, kwako au mitaani tu mlikutana?
Na nilikuwa nipo nyumbani kwake, mke wake wa pili. Yaani hiyo ngoma tulikuwa tunaisikiliza kwa mke wake wa kwanza. Kwa tukaamua tuende tuipigie challenge pale kwa mke wake wa pili kwa Shani. Walikuwa wanajenga jenga majumba pale, kwa tukaamua tupige tu challenge pale pale tu.
Yaani kama brother yako tuseme.
Hayo ni mwanetu, tena familia mzee wangu. Yaani hapa, yani yangu tuseme yani sijamjua kimziki. Nilimjua nje ya mziki na ndio tumeingia kwenye mziki, tunazidi kufahamiana kwenye mziki. Ya tuseme Nyago ni familia kabisa. Cha kwake changu, changu cha kwake.
Na hivi kwenye ukaribu wenu na Nyago kitu gani like leo kutokea ukasema hii hapa brother kafanya kama kuni bless vile?
Ya mimi na Nyago bana. Mimi na Nyago ni watu ambao tunashauriana vingi kuhusiana na maisha. Nyago ni mtu ambaye bana, akikupa njia ya mafanikio, usipofaulu wewe, angalia familia yako vizuri, hawakupendi. Nyago bana ni mtu ambaye anampa mtu mashauri. Fanya hivi, fanya hivi. Fanya hivi, fanya hivi ili utusue kwenye upande wa pili.
Nyago ni mtu ambaye ana akili sana.
Na akili sana.
Yaani kwa wasanii ambao wapo hapo kambini, yeye namba moja. Atakaibisha ni mnafiki, hatupendi au mpendi Nyago. Na kwanza mimi sipendeleagi sana mtu kumzungumzia ule dogo vibaya, kwa sababu ule dogo ni mtu ambaye kimazingira yupo fresh, anajua kucheka na watu. Japokuwa watu wengi wanasemaga sijui Nyago ni mtu ambaye anajiona nini na nini.
Yeah.
Hapana, Nyago ni mtu ambaye yupo vizuri sana.
Na hivi ni vipi kuhusiana na maisha yake ya muziki, safari yake bana, wewe unaona mafanikio yanakuja au ikifika mbele utakwama?
Ya mafanikio yake ya muziki inazidi kuendelea na inazidi kuendelea kwa kasi na very very good. Hakuna msanii hapa kambini anayelipa kama Nyago kwenye mambo ya mtandaoni, mzee wangu. Nyago analipa kuzidi hata msanii yoyote hapa kambini. Walioanza na sisi, yani walioanza mwanzoni na wa sasa hivi, Nyago ni namba moja.
Maanisha kwamba kwa upande wa mapato hela yuko juu sana.
Mzee, kwa chochote kile Nyago ni wa kwanza hapa kambini. Hafananishwi Nyago. Yaani tuseme kama vile Diamond. Diamond Dar es Salaam, nani anamzidi? Hapa Tanzania, tuseme hapa Tanzania.
Wapo wanamzidi sana nusu singajua, si unajua.
Hakuna anayemzidi Diamond kimziki, kifedha. Sawa, kwa wasanii ni kama hapa kambini. Hapa kambini kwa mtani huyo mwenye, yani mwenye jina lake na mwenye namba yake ni moja, ni Nyago basi.
Okay.
Wengine wote ni makava tu.
Maka.
Screen sisi mzee wangu.
Vipi huu ushindani ambao uko hapa sasa hivi kwa wasanii inakuwa ni kashikashi sana, na nafikiri hata kwenye vikao, kwenye mitaa yetu huko kila kitu inazungumzika kulingana na kwamba Nyago anakuwa anajipendelea sana yeye kuliko madogo alowamiliki pale kwenye lebo. Imekaaje kwako?
Hiyo bana yani sijaipenda. Unajua nini? Nyago bana ni mtu ambaye anapendaga sana ushauri. Sana. Anawapa tena sana wasanii wake mtisho wa kufanya kazi, ila sema wasanii wake hawapo serious.
Hapo serious.
Unajua msanii ukiwa upo serious, blaza, ukiwa serious kimziki hapo unaenda. Sasa wale wasanii wakina Bobu na Dogo Janjanesto ni watu ambao mimi mwenyewe tuseme sielewi, lakini God atawabless tu. Kwa sababu gani? Wapo na Nyago. Yeah.
Unaamini mafanikio yao na Nyago itakuwa ni poa hata kama wana juhudi.
Yaani wakiwa hawana juhudi, lakini ule ushauri wa Nyago ambao anawatolea wakiwa hata kwenye mazoezi, Nyago anawaambiaga, bwana, mkiweka bidii na huu muziki wangu au muziki wetu ambao tunaufanya, mtakuwa kama mimi. Mkiweka bidii, msikate tamaa, mtakuwa kama mimi. Msanii ni zoezi. Msanii ni mtu ambaye anakaa ndani anafikiria vitu vingi. Hii ngoma nikitoa itakuwaje? Mazingira yangu ni na nini? Kwa hiyo kitu ambacho nakiomba sana kwa wasanii wa Nyago, wajisimamie kama wao. Wasikate tamaa na watakuwa kama Nyago. Wakiendelea kuwa na bidii na kazi, watakuwa kama Nyago.
Watakuwa kama Nyago. Okay, vipi kuhusu wasanii wa muziki walioko US bana?
Na
Avery, kuna P-Boy, wapo wasanii kipindi walivyokuwa huku walikuwa hit sana. Hivi unafikiri shida nini mpaka haswa wawe kimya ni?
unajua Marekani bana inatenganisha watu wengi sana. Marekani inakuja kuharibu vipaji vingi sana vya wasanii.
Haribu vipaji.
Sana. Inaharibu kiaje sasa? Tuachane na wakina Gaspar, tuachane nao wa B Justin na nini. Lakini tuseme Marekani ya sasa hivi inaharibu wasanii kwa sababu gani? Tuseme kama Avisimba. Avisimba, watu wengi wanasema Avisimba ni msanii ambaye alijisimamia nini na nini, lakini Avisimba ni mtu ambaye tulimsupport sisi. Kuja kuonekana Avisimba tulimsupport sisi kama Kirui. Lakini sema tu watu hawanaga shukrani nini na nini, lakini ndio hivyo.
Vipi mwenendo wao unaona vipi wasanii ambao wako nje na mipaka ya hapa Afrika? Wako Canada, wengine wako Marekani. Unahisi nini hasa mpaka wafeli kwenye industry ya muziki mpaka sasa hivi hawasikiki hata huko nyumbani kwetu walikotoka?
Labda kule kwao ni mazingira ya kazi, maana Marekani bana asotumika kazi na asili. Labda itakuwa ni hivyo, kazi zinakuwa zinaweka wao kuwa busy. Unajua sometimes wapo kwenye job, muda mwingine hawapati ule muda wa kusema waandae mazingira ili ngoma nini na nini, lakini wapo wanaifanya hiyo kazi na wanajitahidi kwa kimziki wa kina Gaspar, lakini Amesimba toka ile ngoma yake, lakini kwa sasa hivi sijaona kazi yake anaoifanya. Lakini kuna Dogo Fighter namsikia so sana, lakini anapambana sana.
Na kwa kuna hii hapa ni ndoa ya Follow alifanya, mpaka sasa hivi bado imekuwa ni changamoto. Watu wanakuwa nafikiri kitu kimoja bana, vipi hivi inawezekana Follow akafikia idadi ya wanawake ambao Nyago yuko nao, na muziki kabisa kweli unaruhusu mtu kufanya kama hivyo?
Unajua yule dogo bana, yule dogo kama ndo nani huyo?
Follow
Mimi sijui hata kumtaja jina lake, maana mimi nahisi hata nikitaja jina lake nitakuwa sina bahati kwenye maisha yangu. Yule dogo bana, kitu ambacho anafanya ni utoto.
upi sana utumia?
Ni utoto, maana kitu ambacho anafanya na kipo hapa hapa kambini, sio msanii kama msanii. Mpinzani wa Nyago, mimi najiona aibu mzee wangu kutaja hata hilo jina. Da. Anafanya ni utoto mzee wangu.
Inabidi tuelekeze sasa mtoto uko upande gani hapo kwenye kazi yake anayoifanya.
Kwanza kwa kazi yake ambayo anafanya sasa hivi, unamsikiliza? Unamsikiliza wewe? Kuna kazi gani ambayo amefanya sasa hivi?
Kazi yake. Kazi zipo, sema ni nini inakuwa ni watu wanalalama sana kusema kwamba muziki wa hapa nyumbani mashabiki wamehamia upepo, wameenda kwa mtu mwingine.
Sana kupata mwanamke ambaye nilivumilia mimi toka mwaka 2019 hadi sasa hivi 25. Amazing sana.
Familia
Familia mzee wangu, lakini kwa follow na mwanangu mimi na miezi kwani nimepunguza miezi mitatu hii
misita mingi mitatu.
akae na mke wake. Udogo ana tabia chafu. Aweza kaishi na mwanamke yule mlevi, mfuta bangi. Unaishi na mwanamke yule brother. Na wanawake wa kambini. Ukiwa umekuja umelewa, hujaemea, kazi hazingii, unaweza kukubali. Hata dadangu naweza nikamchukua mimi.
Na hivi baza tuulize kitu kimoja bana, hivi dem gani hapa kambini hata ikitokea fursa kajileta peke yake uweze ukatoka naye?
Mimi ni mwanamke ambaye bwana, hapo tuseme mwanamke gani ambaye aweza akatoka na mimi kimahusiano hata afanyaje?
Ya mahusiano. Ya.
Ni mwanamke gani? Ni mwanamke ambaye anapenda sana vitu vya,
Sijaelewa mimi sasa.
ni mtu anapenda sana dunia.
Dunia.
Na anaenda na kasi yoyote.
Mtu akisema kuipenda dunia imekaaje, ni tuelewe.
Yaani tuseme mwanamke ambaye yani haelewi mazingira yako wewe. Yeah. Yaani anataka chochote kile ambacho kimepita kwenye mazingira yeye apite nacho. Baby kuna nguo mpya nini na nini. Ukimwambia huna hela, haelewi. Kwa hiyo mwanamke msiweze nikapita naye. Mimi siangalie mwanamke mfupi nini nani. Yaani mwanamke yoyote yule yani akiwa kwenye mazingira yangu anakubali chochote ambacho mimi nimemletea sijui nini na nini, au mwanamke naye aishi naye, awe mfupi awe kilemavu awe nani, akiridhika tu na hali yangu naondoka naye.
Akiridhika na hali yako ndo naondoka naye.
Yaani ukiwa mwanamke wa VIP sana mimi sifagilii mzee wangu. Mimi mwenyewe kwanza maisha yangu sio VIP. Iweje unipende mimi afu uwe na maisha ya VIP? Bro, sitaki.
Twende. Kwa mwanamke wa aina hiyo hapo tutakuwa tunamkataa.
Yaani mwanamke wa VIP mimi sipendi.
Sasa mwaka wa kwetu bana imetokea 12 ile tumeenda kuimaliza. Mtu anakuambia Mbosso bana, pita mbele ugawe tuzo. Tuzo zinakuja. Tuanze moja, kipengele namba 1.
Nampa nyago brother, kabla hujamalizia nampa nyago.
Unampa Nyago. Zote. Au sijaelewa mimi.
Utampa nani? Kwa kazi ambayo anafanya Nyago sasa hivi wewe unaweza kumpa nani? Utampa Ubio? Anafanya kazi gani?
Utampa huyo anayejikuta na swimming pool na nani magetoni kwake.
Diki.
Utampa amefanya kazi gani ambayo ipo viral? Ogopa sana mtu amefanya kazi on trend na kuwa namba 5, namba 10 Tanzania. Bro, NYAGO ndo anapewa kila kitu. Mwisho wa mwaka huu tunategemea NYAGO atapewa kila kitu kwa sababu NYAGO ni mtu sana amepambania mziki wa kambini. Labda hawezi wakampa kwa sababu unafiki unaweza ukapita kwenye maisha, sawa. Unafiki yeye mdai.
Kwa uhalali zote anapewa yeye.
Lakini na uhakika NYAGO anaweza kapewa msanii bora, kundi bora, kwa vyovyote vile.
Na hivi kuna huo ushindani ambao umeongelea hapo Diki na Obio bana. Vipi yani? Mbona kama unachanganya kila siku yani ukiamka leo inakuwa ni hili, kesho lingine yani
Unajua wale ni wasanii ambao wanataka wa trend kwa kupitia NYAGO.
kupitia hili.
Maana tuseme kweli, Obio na NYAGO kimazingira nani anastahili?
Ni moja hapa kuna Oprah, kuna Nandy, kuna Lovis, kuna Madam Teddy, Dali Queen. Eh bana, tunamkana nani hapo?
Sasa ikatoka na yoyote hapo bla.
Kwa nini sasa basi?
Ogopa mwanamke anayetumia pombe mzee wangu. Mwanamke unatumia shisha. Otomboi nini mzee wangu? Mwanamke atumii shisha, atumii, yaani atumii chochote kile.
Kwa hao wote nilokutajia hapa wote wanajua mitaa yao.
Yo, bro.
Zimua.
Jichanganye wengine na Oprah kwenye mazingira. Mimi nasikiaga, sijawahi kutoka naye au akina nani sijawahi. Lakini ni watu ambao wanapenda sana sigara, pombe. Kwa hiyo wanawake wa hivyo mimi siwezi nikachagua yoyote hapo kati ya hao mabinti ambao nimewataja hapo.
Na hivyo nahisi nini kinatufelisha vijana wa kambini kutoka kupata maisha mazuri kwa hapa nyumbani?
Yaani kitu ambacho kinafelisha vijana hapa kambini kutokupata maisha mazuri ni changamoto za kambini.
Kama zipi?
Bana, hapa kambini kuna vipaji vingi. Kwa hiyo kinachotufelisha hapa ni kutokukosa kutuweka kwenye uhuru.
Uhuru ndo shida.
Shida ndio uhuru. Yaani haujipi nafasi. Yaani mtu anakuwa anakaa anafikiria, nataka nitoke nje ya kambi afu nije nijitafute. Kifika pale getini, stop. Kwa hiyo tukiwa yani kimazingira hapa kambini wengi tunafeli.
Basi bana, tusikie neno moja kutoka kwako kwa wanaokutazama sasa hivi.
Wanaonitazama mimi big up sana, ila tusisahau kumsupport msanii wetu anaitwa NYAGO. Ya big up sana kwa kusupport msanii wetu. Cha kwanza tuseme hapa kambini hamna msanii anayezidi NYAGO. Kwa vyovyote vile ambavyo mnajiona mnamsemea vibaya, maneno ya kejeli, lakini yule dogo kitu ambacho nashukuru anajipa moyo, atakuwa msanii wa tofauti hapa kambini.
Okay, basi sawa bana, tulikuwa naye alikuwa ni Mbosso Khan wa hapa nyumbani kwetu Kontawa tuseme, lakini pia ni JPS TV Online kwa pamoja tukupashe mara ya kwanza leo kupitia channel yetu bana, usisahau kusubscribe, kulike, kushare na kucomment, pia kutufollow kote kama Instagram, TikTok, Facebook pamoja na Twitter. Boom, here we go.
Kwa habari za uhakika, michezo na burudani, subscribe JPS Online TV. Kwa pamoja tukupashe.